Kuna mmoja anakuja anasema, mimi nimesikiliza wachambuzi wengi sana, nimeangalia wachambuzi mbalimbali, lakini uchambuzi wako bwana mimi sijauelewa. Nikaambia bwana, hakuna haja ya boxing match, wewe nenda kwa huyo ambaye umemuelewa. Unajua kuna Waislamu tu wapo hapa, hata kama hata wewe unaniangalia utakuwa ni wewe unaniangalia pia, upo hapa hapa. Wanaamini kwamba yani wale watu ambao wamesoma geopolitics, uchambuzi wa siasa za kimataifa, ndio watu ambao wana elimu sana. Mimi sijasoma na hata mtume wangu pia hakusoma, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anajua geopolitics kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna anayejua. Kwa sababu gani? Mtume alikuwa na Qur'ani. Qur'ani ambayo tuko nayo, Qur'ani ambayo tuko nayo ndiyo inakupa mchanganuo wa dunia nzima ukoje. Hasa kuna baadhi ya Waislamu kutokana na ujinga ambao tuko nao kwa sasa, wanaamini sisi Waislamu hiyo elimu ya siasa za kimataifa, mambo ya dunia, uchumi wa dunia, hayo mambo hayapo kwenye Qur'ani, hayapo kwenye hadithi. Ni wewe ndiye hujui, lakini Qur'ani ndio ina shibe ya kila kitu, hadithi ndio zina shibe ya kila kitu. Sisi Waislamu ndio tuna elimu hiyo kuliko hata hao, lakini kwa kuwa tumeihama Qur'ani, ndio maana haya mambo tunahisi ni mageni. Anapotokea mtu anazungumza masuala ya siasa za kidunia na elimu ya nyakati hizi za mwisho, Islamic eschatology, anaonekana huyu mtu mbona kama kaja na kitu kipya. Of course, ndio maana nikasema unaponitizama mimi usinikompare na wale wachambuzi wako wa kisecular, wale geopolitics analysts wa kisecular, usinikompare nao kwa sababu hutopata ladha ambayo unaipata kwao, kwa sababu njia za kuthibitisha yale tunayoyazungumza tumetofautiana. Mimi natumia Qur'ani na hadithi na maandiko ya Allah ndio source yangu ya ujumbe. Ndio maana nakupa mambo ambayo hayajatokea bado, ila lazima yatokee, kwa sababu ninashikilia maandiko. Wao watakupa mchanganuo tu, wanangojea kitu kitokee ndio watakueleza hichi kitu ni hivi. Yaani ni kama vile tusisemaje, lakini secular inajulikana na dini inajulikana. Kwa hivyo sisi Waislamu ndio tuna elimu hiyo kuliko hao wa secular, kwa sababu tunayo Qur'ani. Qur'ani ambayo inapambanua mambo yaliyopita, mambo tulionayo na mambo yajayo. Haya mambo sio tu mambo haya tunayokula nyumbani, tunayoswali, tunafanya hivi na kadhalika. Na mambo ambayo tuko nayo ni mambo ya dunia yote ambayo unayajua. Allah anajua zaidi.